Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa za upeo wa TV47 kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal amepatikana na hatia kufuatia uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya ufisadi unaohusisha shilingi milioni 83 dhidi yake na washtakiwa wenzake 10. Na kama anavyoarifu Moige William, uamuzi huo ulitolewa na hakimu Thomas Nzioki na ni uamuzi wa kwanza nchini kumpata gavana na hatia.
Kwenye mahakama ya Milimani ilikuwa siku ya kung'amua mbivu na mbichi baada ya hakimu Thomas Nzioki akiwa tayari kutoa uamuzi wake dhidi ya kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 83, mshtakiwa mkuu akiwa Moses Lenolkulal aliyekuwa gavana wa Samburu.
For the first accused person, Moses Kasaine Lenolkulal, I find you guilty.
Hakimu Nzioki akitoa uamuzi kuwa Lenolkulal alipatikana na hatia ya kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria na mahakama ya kupambana na ufisadi iliyoko Milimani jijini Nairobi.
The DPP, this time round moving on the right direction, having seen the light, withdrew the application dated 13th of October 2022 and sought to be supported by that affidavit, and vigorously then proceeded to prosecute this case to its logical conclusion.
Lenolkulal anatuhumiwa kwa mkinzano wa maslahi kufuatia hatua ya kutumia kampuni yake kwa jina Auric Service Station kuwasilisha mafuta kwa serikali ya kaunti ya Samburu. Mahakama, kwa ushahidi uliotolewa na mashahidi 11 wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, iligundua kwamba kiongozi huyo wa zamani wa kaunti ya Samburu alitumia mtu mwingine kwa jina Hesbon Wachira kuendesha biashara hiyo, ambapo Wachira naye amepatikana na hatia ya kujipatia mali ya umma kinyume cha sheria.
The first accused person traded the county government of Samburu by use of Auric Service Station, an entity he had registered as a sole proprietorship in the respect of the tender for supply of fuel.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imekaribisha uamuzi huo. Msemaji wa tume hiyo akifichua EACC inaendesha uchunguzi dhidi ya magavana wa sasa na wa zamani wanaodaiwa kuwa na mkinzano wa maslahi.
This case is significant is that it sends a message to all public officers, both at the national and the county governments, that there are consequences when one betrays public trust.
Vile vile magavana wanane kufika sasa wanakabiliwa na kesi mbalimbali mahakamani. Mwige William, TV47.